Ni kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kwa mwaka 2023 tumeamua kuanzisha hichi kinyang'anyiro cha tuzo za kimataifa za muziki Zanzibar. Kwa hiyo kwa nini tumeanzisha? Kwa sababu ile ile tu, kuendeleza wasanii wetu, lakini pia kuibua vipaji. Tunaamini kwamba wasanii wa muziki wana vipaji vya kuzaliwa ambavyo vinahitaji kuendelezwa kama ni dhima ya serikali kupitia mamlaka hizi zinazosimamia na kuendeleza na kukuza sanaa. Kwa hiyo Zanzibar hatukuwa na hizi tunzo kwa mwaka huu 2023, mwaka jana, lakini kilele chake tunatarajia kufanya mwaka huu. Mheshimiwa Waziri wa kule alitangaza kwamba sasa Zanzibar nazo tuanzishe kama ambavyo nchi mbalimbali duniani zinafanya, hata huku Tanzania bara tunazo zile Tanzania Music Awards. Kwa sisi Zanzibar tumeanza ni mara ya kwanza. Kwa hiyo katika kufanya hizi tuna karibuni vipengele 29 vitagombaniwa, ambapo mchakato kama unavyoeleweka ulimwengu unatupeleka zaidi, tutakuwa tuna mfumo maalum unaoratibu namna ya wasanii kujisajili, lakini pia kuingiza kazi zao, mchakato utapokwenda kura wenyewe baadaye watu mfumo naye atapata dakika kuja kueleza hatima ya wananchi kupiga kura na matokeo kutangazwa katika utaratibu ambao utakuwa unaratibiwa na mfumo rasmi. Tunzo kule Zanzibar zilizinduliwa tarehe 25 Oktoba mwaka jana na Mheshimiwa Waziri niliyemtaja mwenye dhamana ya habari, vijana, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita alizindua, na katika uzinduzi ule aliwahamasisha na aliwataka wasanii kuichangamkia, kwa sababu kama ambavyo mtakuwa mnaelewa, tunzo si kwamba tunasema ni ile tofi kwamba tu ni zawadi, lakini tunzo ni utambulisho. Tunzo pia ni inaonyesha kukubalika kwa msanii ama ile kazi yake. Kwa hiyo sisi lengo letu pia ni kuwa brand. Tutaweza kujua kwamba msanii gani ni mzuri zaidi, kazi gani ni nzuri zaidi. Hilo ndio lengo la tunzo. Mwisho wa habari ndo tunaenda kutoa hiyo zawadi kama ambavyo itakuwa inaeleweka, tunasema kwamba ni tunzo. Chingine ambacho cha kusisitiza kwa nini tupo Tanzania bara leo. Michakato kama hii ya kukutana na waandishi pamoja na wananchi tumeshaifanya Unguja na Pemba kwa upande wa Zanzibar. Tumekuja Tanzania bara maalum ambayo tunasema specific kwa kutaka Watanzania waelewe kwamba zile tunzo hazihusu tu Zanzibar, yani kule visiwani. Tunzo hizi zipo Afrika Mashariki nzima. Wasanii mbalimbali kutoka nchi za Afrika Mashariki wameanza na wana haki ya kuingia katika kinyang'anyiro. Kwa hiyo leo hapa tupo Tanzania bara kuambia wasanii wa hapa pamoja na wananchi wa Tanzania bara kwamba tunzo za Zanzibar zinawahusu. Waingie tu katika mfumo ambao nitautaja baadaye hapa jinsi gani wanaweza kuingia kupitia linki gani, na then watakuwa tayari kwa mujibu wa zile categories mtu ataamua. Kwa hiyo ni kuambia sasa wasanii wa huku Tanzania bara wana fursa ya moja kwa moja kuingia na kuwa sehemu ya kinyang'anyiro cha tunzo za mziki za kimataifa Zanzibar. Naondosha ile dhana kwamba labda tunzo hizi ni kwa ajili tu ya Wazanzibari. Kuna maeneo kama matatu yanawahusu Watanzania wote ama wasanii wa Afrika Mashariki. Eneo la kwanza ni tunasema ule mziki wa mashirikiano. Hili ni eneo ambalo msanii wa Tanzania bara, msanii wa visiwani, msanii wa Kenya, msanii wa Uganda anaweza kuingia wimbo wa mashirikiano. Lakini kuna msanii bora wa kiume wa Afrika Mashariki wa mwaka 2023. Kwa hiyo hapa msanii kutoka Tanzania bara na nchi nyingine ya Afrika Mashariki anaweza kugombania. Lakini pia kuna msanii wa kike, msanii bora wa kike wa mwaka 2023, naye pia anaweza akihisi anaweza kugombania. Lakini mwisho ni wasihi sana kwamba utafika wakati upo ambao kwa mujibu wa ratiba iliyopangwa tutatangaza siku ya kilele cha tunzo baada ya watu wa mfumo na sisi kama kamati kujiridhisha sasa maandalizi yameshakamilika baada ya uzinduzi ambao ulifanya Mheshimiwa Waziri mwezi wa Oktoba.
Basi utapofika wakati tutatangaza. Najua waandishi mna hamu, wananchi pia wana hamu, wasanii pia wana hamu ya kujua siku gani ni ya kilele. Lakini kwa sasa hivi tupo katika kupokea wasanii, lakini pia kupokea kazi za sanaa kwa mujibu wa taratibu ambazo ziliopo. Muhimu kuambia wasanii ama niwaambie wasanii ni kwamba lazima msanii wa kwanza amesajiliwa katika mamlaka inayohusika katika nchi yake, lakini kazi yake vile vile imefanyiwa sensa, yani imefanyiwa uhakiki na mamlaka husika. Hizo ni sifa za msingi kwa sababu ndio sifa za kisheria kwa mujibu wa utaratibu zilizoko ndani ya mwongozo wa tunzo. La mwisho ni shukuru sana mashirikiano ambayo tunayapata na wenzetu Baraza la Taifa la Sanaa upande wa Tanzania Bara, kama ambavyo Dr. Mapana mmeona leo amevunja shughuli zake kuwa na sisi, na hii si mara kwanza. Tanzania Bara walikuja Zanzibar katika mamlaka ya sanaa Zanzibar. Dr. Mapana huyo aliongoza ujumbe wake kuja kule kwa ajili ya kukaa na kamati teule ili kupeana dondoo zile za utaratibu bora zaidi wa kuendesha tunzo.